Ninayoyapitia ni changamoto, maumivu, mateso, moyo unakata,
Wewe mwanangu kila siku. Hebu sikia nikwambie. Mimi sasa hivi kuna sehemu naingia mara moja, sawa? Mshua ameniagiza kuna issue naenda kucheki, naenda kumaliza chapu na geuka. Ah, hii masuala yake ya kodi. Sasa ni kitu gani ambacho uelewi mwanangu? Sasa mimi si nakuelekeza au? Wewe nisikilizie, mimi chapu nageuka, masuala ya kodi ya mzee. Sasa mimi ningempinga mzee? Baridi bora.
maumivu, mateso, moyo unakata tamaa, sijui nifanye nini au mimi sina sama duniani, mama mgonjwa, baba buriani, mpenzi naye hanitaki jamani, kazi sina, elimu sina, kichwa mawazo, machozi, machozi.
Vipi mdogo wangu?
Kama kawaida.
Huu mguu wako mdogo wangu, hebu njoo tuongee hapa. Unajua hili. Njoo hapa. Mbona mambo yanakuwa mengi sana mpaka mzee ananisumbua mimi mpaka huko.
Blaza, mimi sijamsumbua mzee. Hii miezi miwili kidogo maisha yangu yalikuwa magumu. Ndio maana nikafeli, nikaona nisubiri mwezi ujao niweze kumpatia kodi yake.
Sikia nikwambie. Sawa. Umeona hii nyumba? Umeona hii nyumba?
Naiona.
Hii nyumba ndio inamsaidia mzee unajua. Sawa? Kumbuka mzee amestaafu. Kwa hiyo hii pesa ya wapangaji inayomsaidia mzee katika mazingira yake mengine. Sasa unavyoniambia unaelewa, si una majanga, si una nini, mimi sikuelewi unajua.
Sikiliza blaza, nikwambie. Mimi ni mwanaume kama wewe. Ukae kujua kwamba kuna kupata na kukosa. Mimi miezi hii miwili nimefeli.